Kwa jina Yesu. Kuna wakati inahitajika imani, sio tu ya kupitia unyonge kila siku nasema Mungu atatendaga tu namwamini. Utachoka. Utafika mbinguni umechoka sana. Asikudanganye mtu. Nakumbuka 2 weeks ago tulikuwa na ibada hapa, ilikuwa Jumatano, okay? Nikainuka. Unajua sometimes we prophesy sio kwa sababu Mungu amesema, tuna prophesy kwa sababu ya mamlaka tuliyobeba. Nikamsimamisha, nikamwambia naona kuna vikao vinakaa ofisini. Hivi vikao vinakaa ofisini, kuna watu wanataka kukutunuku pesa. Ni pesa ya nini? Akamwambia ni pesa tu wanataka wakupe tu hela. Kama kukupongeza kwa sababu ya kufanya kazi vizuri. Wananitunuku kivipi? Maana hilo swali haijawahi kutokea ofisini. Nikamwambia kwa neno langu litatokea. Limekaa baada ya siku kadhaa, anapiga simu, baba, nimeitwa tu ofisini, nimepewa milioni 1 ambayo sielewi, sijawahi kupewa hela. Nikamwambia ni mshahara? Hapana. Ni marupurupu? Hapana. Ni nini? Wameniita tu akasema tumeamua tukupe. Kwa nini? Kwa sababu ya kinywa fulani kikitamka vitu vinaweza kutokea. Na mimi ninaamuru katika jina la Yesu na kutamkia vitu vikatokee. Natamka vitu vikatokee. Wewe ambaye ulikosa kazi, kuanzia leo upate kazi. Wewe ambaye unahitaji kusafiri, kuanzia leo nafungua hiyo milango ya kusafiri. Wewe ambaye kuna vitu vilikaa vibaya ofisini kwako, kuanzia leo nageuza matokeo kwa jina la Yesu. Kama tulitabiri pesa zimekuja ambazo hujafanyia kazi, na kutabiria kuanzia leo unapokea kazi. Na kutabiria kuanzia leo unapokea kazi. Shapakatakapa. Shika simu yako, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru mawasiliano yafunguke, connection zifunguke, kazi zifunguke, safari zifunguke kwa jina la Yesu. Sema naita pesa, sema naita fursa kwa jina la Yesu, na ikawe katika jina la Yesu. Nasema na ikae katika jina la Yesu. Aya, nataka nikwambie Mungu hajatupa vinywa vya kawaida. Maandiko yanasema au mjue ninyi ni miungu na wana wote waliye juu. Mimi nina imani kabisa nikikwambia utapokea hela, lazima utapokea hela. Nina imani, sio tu imani. I have the power, I have the authority. Maandiko yanasema tumepewa mamlaka na nguvu, tutaamuru, tutakanyaga nyoka na nge. Nasema hivi kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka na nguvu ambazo Mungu amenipa kuwa balozi wa El Gibbor. Yani El Gibbor maana yake Mungu mwenye nguvu. Kwa nguvu za Mungu nafungua hiyo milango, kwa nguvu za Mungu nafungua hiyo safari, kwa nguvu za Mungu nafungua katika jina Yesu. Maandiko yanasema Elia alifunga mvua, sio tu kwa neno lake, sio tu kwa Mungu akasema. Elia alisema naifunga mvua kwa neno langu, na mimi natamka kwa neno langu utaolewa, mimi natamka kwa neno langu utazaa, na mimi natamka kwa neno langu hiyo kazi kuanzia.